Wa kisiasa katika eneo la Magharibi imezuru maeneo mbalimbali katika eneo la Magharibi na kusababisha mirindimo ya kisiasa, huku mrengo mpya wa kuwaunganisha vijana ukiwa na kikao chao cha kwanza Kakamega. Willy Lusige na mengi.
Majuma kadhaa baada ya mrengo wa Waluhya unaoongozwa na Waziri Eugene Wamalwa na Gavana Wycliffe Oparanya kukutana na Rais Kenyatta na madeni yote ya viwanda vya miwa kutupiliwa mbali, mrengo huo ukirejea katika eneo la Magharibi na kujenga kibanda katika chuo kikuu cha Kibabii, kaunti ya Bungoma, na kuwa na mkao na wawakilishi wa walimu, wakiwasuta baadhi ya viongozi kutoka kanda hiyo wanaodai kuwa kina Wamalwa wanang'ang'ania kuwa wasemaji wa jamii hiyo, wakisisitiza lao ni kuleta maendeleo katika eneo la Magharibi.
All debts have been written off. Kiongozi anasimama na anasema hiyo ni upusi. Upusi gani? If you are given a chance to be in a position we are in and you could not do anything for 30 years.
Kwa kauli moja wakimkaribisha mbunge wa Kanduyi Wafula Wamunyinyi kama kinara mpya wa chama cha Ford Kenya na kumrai kufufua chama hicho.
Wakati mimi nilikuwa Ford Kenya under Wamalwa kijana, Ford Kenya had MPs all over this country. Tunataka huyu afufu na tuko mbele yako, tuko nyuma yako.
Kuhusiana na madai kuwa hawana tajriba ya kisiasa, waliwarushia mizinga Musalia Mudavadi na Moses Wetangula.
You can get a young fellow fresh, anaingia hiyo shule na watoto wanaanza kuchapa ma A. Inawezekana, haiwezekani? And leadership can also be like that.
In 2013, with the help of Eugene Wamalwa, Musalia Mudavadi ran for presidency. And we all know the results of that presidency. Vihiga kwake, kwao kwenyewe, Raila alimshinda.
Mrengo mpya wa pili wa umoja wa vijana kutoka eneo la Magharibi unaongozwa na seneta wa Kakamega Cleophas Malala ukifanya mkutano katika mji wa Kakamega na kuandaa ratiba ya maeneo mbalimbali utakaozuru taifa nzima kuleta muungano wa vijana ukidai umetengwa na mirengo mingine.
As the youth of Mulembe, we must have equal opportunities for all our people. The only way to enforce this is through giving the Luhya youth political and economic power.
Na sisi kama vijana tumesema ya kwamba sisi hatutakuwa kama wale wazee ambao ati Wetangula akisimama Musalia anakasirika, ati Musalia akisimama Eugene anakasirika.
Mrengo wa tatu unaongozwa na kinara wa ANC Musalia Mudavadi na Moses Wetangula ukikita kambi katika eneo bunge la Muhaya katika kaunti ya Vihiga na kuwa na kikao na wazee wa eneo hilo.
Juzi wameitana kule Kajiado. Sasa ile kiti alisema Musalia achukue ya Kingpin, amegawanya mara pili, amepatia watu wawili. Meaning Eugene plus Oparanya ndio wako equal to Musalia.
Kinachosubiriwa sasa ni kuona ni upi baina ya mirengo hii mitatu utaweza kuibuka mshindi na kuwa na msukumo pamoja na kuungwa mkono na jamii ya Magharibi. Willy Lusige, KTN News, Chuo Kikuu cha Kibabii, kaunti ya Bungoma.
Na mtazamaji, na sasa